Yes bana, kama umefuatilia peji mbalimbali za mitandao ya kijamii, nafikiri kwamba kuna taarifa ambazo utakuwa umeziona kuhusiana na kifo cha mwigizaji anayejulikana kwa jina la Grace Mapunda almaarufu kama Mama Kiwelu. Baadhi ya wasanii nimeona wameposti kama Nandy, watu kina Juma Lokole, na watu wengine kadha wa kadha, lakini pia mmoja wa watu ambaye ameposti taarifa hii ni dada yetu Rose Ndauka, naye pia ni mwigizaji huyu kutokea tasnia ya Bongo Movie, na tuko naye kwenye line hapa anaelezea taarifa hizi amezipata wapi na je, ni kweli Grace Mapunda amefariki dunia? Huyu hapa.
Hello.
Halo dada Rose.
Yes, habari?
Salama, habari yako?
Salama kabisa.
Mi naitwa Vida, ni mwandishi wa habari kutoka Bonatv.
Ndio.
Nimeona moja ya watu ambao wameposti taarifa ya Mama Kiwelu, wewe ni mmojawapo.
Sawa.
Nilikuwa nataka kufahamu na kupata uhakika wa kuhusu hiki ambacho kinachoendelea. Ni kweli mama ametoweka?
Ni kweli.
Ndio. Ni taarifa za msiba nani amekupatia? Halo dada Rose.
Acha ni yes. Amenipatia mume wangu, acha yeye alikuwa yuko kwenye mtandao akaona. Baada ya kunipatia na mimi nikampigia mtu wangu wa karibu
Ndio.
na akathibitisha hilo.
Sawa sawa. Alikuwa anasumbuliwa na nini labda kwa taarifa ambazo umezipata?
Sasa sijapata nini ambacho kilikuwa kinamsumbua,
Ndio.
lakini ninachojua ni kwamba alikuwa anaumwa, yuko hospitali, na mwanzo alikuwa ana tatizo la vidonda vya tumbo.
Ndio. Okay. Na alikuwa hospitali kwa muda gani?
Sijapata taarifa kamili,
Sasa labda taratibu za msiba, labda uko wapi, unafahamu nyumbani ni kwake ama?
ndio bado hatujajua taratibu za mzigo zikoje.
Ndio.
Watu ndio wanakutana ili kuweza kuratibu hivyo vitu vyote.
Sasa asante sana dada Rose, pia pole kwa msiba mzito huu.
Asante.
Asante sana. Ni moja ya mwigizaji na pia alikuwa akahamia kwenye harakati za usanii wa muziki, Rose Ndauka, pia ameweza kuthibitisha kwamba ni kweli Grace Mapunda almaarufu kama Mama Kiwelu amefariki dunia, na kama ulivyomsikia yeye mwenyewe alipewa taarifa na mumewe. Baada ya hapo akampigia mtu wake wa karibu na akaweza kumthibitishia kwamba ni kweli Grace Mapunda ama Mama Kiwelu amefariki dunia, na kama ulivyosikia kwamba alikuwa hospitali, kwa hiyo alikuwa yuko kwenye harakati za kupambania uhai wake, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi yetu. Kwa hiyo Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Kwa upande wa Kiislamu wanasema inna lillahi wa inna lillahi rajiun.